Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unaendelea muda huu katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Horoya Athletic Club kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo mchezo huo kwa sasa hupo half time, na kwa upande mwingine mpaka sasa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kipo mbele kwa bao 3-0, ikionyesha alama nzuri ama nyota nzuri kwa wekundu wa Msimbazi kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Fahamu magoli ya Simba yameweza kupatikana yote katika kipindi hiki cha kwanza, ambapo bao la kwanza la Simba liliweza kupatikana katika dakika ya 10 kupitia kwa Clatous Chama akipiga free kick nzuri, na free kick hiyo ikaweza kuzaa goli kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Na bao la pili la Simba Sports Club limefungwa dakika ya 32 kupitia kwa Jean Baleke Off, ambapo mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis aliweza kupiga shuti kali, na shuti hilo golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Horoya akaweza kulitema, na kwa upande mwingine Simba wakaweza kujiandikia bao la pili katika dakika ya 32, na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa kwa mkwaju wa penati dakika ya 36. Hii ni mara baada ya cross safi iliyopigwa na Shomari Salum Kapombe kuweza kunawa, ama beki wa kikosi cha timu ya soka ya Horoya aliweza kuushika mpira ndani ya boksi. Kwa hiyo Simba wakaweza kupata mkwaju wa penati, na mkwaju huo ukapigwa dakika ya 36 kupitia kwa Clatous Chama akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la tatu. Simba wako on fire, Simba ni wa moto kweli kweli dhidi ya Horoya mpaka dakika hizi 45 zinakamilika. Kama unaamini Simba atafuzu hatua ya robo fainali, bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment mpaka sasa ni mchezaji gani ameweza kukuvutia kwa kiwango chake. Asante, bye bye.